Deliverance Connection TV. We are touching lives.
Yes, hello guys, welcome to Deliverance Connection TV in collaboration with Esther Restoration Ministry. Tunasema thanks mase for supporting street family, street kids. Na all the time tunasema tunatembea street, tunaangalia watoi wetu wale wa young manze, si kupenda kwao kujipata kwa street. So tunasema tunatembea, tunaangalia, tunajua story zao, what happened behind the story, what really happened wakajipata kwa street, na mbona wako street, na wengine wao mbona waendi shule. Na most of these young kids wako na dreams, they have dreams, they have visions. Ni venye wajaipata tu mse wa kuwashika na kuelekeza maybe ndio njia. Ni watu wanataka kuwa watu wakubwa kwa society. So leo ni asubuhi na mapema, nimetembea street, nimetembea, nikatembea, nikatembea, nikapata na kijana mmoja hapa hivi akaniinspire sana, nikaona lazima have a conversation with him tujue nini ili happen, what really happened akajipata street, na mbona ako street, na ni nini huwa ina happen akiwa street, na ni nini akisapata chance ya kutoka street anaweza toka street. So without further ado, let's get the story. Okay. Niaje bro?
Niko poa.
Uko fiti fiti?
Eh, eh.
Uko freshi? Okay, fiti. So wanakuita nani bro kwanza?
Naitwa Mose.
Mose, Mose kaa tu poa ndio hii nini isisumbue. Naitwa Mose.
Eh, niko best.
Mose, uko fiti? Uko freshi freshi?
Yes.
Wazi wazi. So okay, Mose, naweza kuuliza tu like sahii uko kama how old hivi?
14.
Uko 14 eh?
Yeah.
Wow. So Mose, kama naweza kuuliza tu swali tu ka simple. Like hii life ya street eh? Like ulijipataje street ama nini ili happen ukajikuta street? Maybe tupe tu story kitu ili happen ukajipata uko kwa street. Tupe tu story tu.
Ah, mi nilikuwaga tukuwa na mama. Mama katoka akaniacha. Mi nikajipata tu huku. Sasa mi ndio najishughulikia, napata kenye nitakula, natafuta kwenye nitalala, na maisha inasonga.
Na sasa like mom, like kuli happen aje like ukatoka home, nini ili happen, maybe kitu gani ili happen ndio ukatoka nyumbani?
Ah, mi mama ni kuniacha tu aliniacha. Mi nikatoka tu nikaenda kutafuta kwenye nitakuwa na doze na marafiki zangu. Na
Sasa like ulikuwa kama how old hivi mama akikuacha na alikuachaje? Hebu tueleze tu kidogo.
sasa alikuwa ameenda kazi. Sasa mi nikienda tu kucheza. Kurudi sikupata mama juu alikuwa atokea kazi 5 na mi nikuja kwa nyumba saa 1. Sasa sikumpata.
Wa, maeneo gani yako? Huku ni wapi sasa? Huko ni wapi?
Huku ni West.
Like place ilikuwa home kwenu ilikuwa ni wapi?
Nakuru.
Nakuru?
Eh.
Guy. Sasa na ulijipataje na Nairobi kwa street?
Sasa mi tu nilikuwa tu natembea. Sasa naona vile tunapenda kuhang gari. Sasa mi nikahang nikajipata huku.
So kwenu ni home Nakuru penye ulizaliwa. Na kukuja Nairobi ulisema ulihang tu kwa gari. Na nini mwenye alikuinspire ama nani ulikuwa na kina nani mkahang kwa gari ama kuliendaje?
Ah, nilikuwa peke yangu. Sasa unaona venye tunapenda kucheza tu. Sasa mi kushika ikaingia highway sikuelewa juu nilikuwa ndani. Sasa mi nikajipata huku ikiwa imesimama. Sasa huku nikapatana na marafiki sasa nikakuwa nikikaa nao.
Na sasa we hiyo sasa ulikuwa kitu kama how old hiyo time ikifanyika ukitoka home?
Nilikuwa 9 old.
Ulikuwa 9. Na sasa from 9 hapo hivyo like mama amai kutafuta, mama tafuta mama ama umai pata njia unaweza pata mom tena?
Ah ah. Sijawahi.
We from 9 years. Sasa we. Na like umesema home mlikuwa mnakosana na mama ama kulikuwa shida ilikuwa nini home? Mmai kosana na mama?
Ah ah. Mi tu ni kuniacha tu sikuelewa akienda.
We na buda
Mi babangu alikufa nikiwa mdogo.
ukiwa mdogo. So ulikuwa unakaa na mama.
Eh.
Na sasa ukikuwa home ulikuwanga shule hiyo time kwa 9 years ulikuwanga shule?
Eh.
Ulikuwa class ama grade?
Grade 6.
Grade 6 eh? We sasa ukiwa shule grade 6, sasa tangu utoke home story ya shule ilisha hivyo.
Eh, iliishia hapo.
Sasa hebu tuelezee venye ulifika tu Nairobi, umehang kwa gari umefika Nairobi. Hebu tuelezee life ilianza kuwaje ama ulipataje mabeshte yako na ukaanza kukaje Nairobi sasa?
Mi sasa hiyo gari yenye nilikuwa nimehang ilikuja ikasimama.
Sasa mimi nikashuka nikidhani bado niko huko. Sasa kuanza kuzurura nikitafuta home ni wapi. Nikapatana na rafiki yangu mmoja akaniambia huku si uko karibu na mtaa, niko mbali. Sasa nikaanza kutafuta njia venye naweza rudi, nikashindwa. Sasa nikaambiwa best anionyeshe base ya kudozi. Ilikuwa kitu 6. Akanipeleka kwa kahoteli hivi, akanibuyia chakula nikakula, nikalala. Sasa asubuhi akanionyesha venye mtu ana hustle, unapata ya chakula. Sasa mimi nikaendelea kufanya hivyo hadi wa leo sasa niko hapa.
Sasa hebu nikuulize, hiyo best yako mwenye alikusaidia akakupeleka kwa hoteli hiyo, alikuwa age, alikuwa rika yako ama mkubwa ama mdogo?
Ni mkubwa wangu kidogo, lakini nikaa tuko age bado.
Kama mko age. Sasa ndiye alikuja akakuonyesha base, akakuonyesha venye kunaenda na akakuonyesha venye life inakuwa street.
Eh.
So from since then life yako imekuwaje ya street? Like unaamka asubuhi unafanya hivi na hivi, life imekuangaje? Tueleze tu experience ya life yako street.
Kwangu ni rahisi, lakini sipendi. Nataka kurudi shule. Mwenye tu anaweza ni handle anisaidie, naweza kuwa best.
Unaweza rudi shule. Wow, kwanza nafurahi sana venye uko na hiyo unaweza rudi shule usome. Sasa naweza kuuliza tu swali, like kutokea tu asubuhi like saa 12 mpaka jioni, mchana yako inakuangaje huko kwa street? Tueleze tu venye asubuhi unaamka unafanya hivi, saa 7 hivi, jioni hivi. Tueleze venye kuna kuanga.
Sasa mimi naamkaga, nikiamka naanza kutafuta hizo tumishumari, tuchuma hivi, naenda nauza napata ya breakfast, naenda kwanza nacheza, kisha maliza kucheza, naingia tena naenda kutafuta saa 6, napata ya lunch, naenda tena naanza kucheza, ikifika saa 6 natafuta napata ya saba, alafu saa tunaenda kulala.
Ndio kulala. So maybe naweza kuuliza siku gani imewahi kuwa siku mbaya mchana? Like siku ilikuwa poa au maybe ulipata na kashida ama ni nini? Tueleze tu venye ili happen, kuliendaje?
Eh, ni time ingine hapo nilienda nikakosa sasa hiyo mshumari. Ai, sasa nikakaa njaa mchana yote. Sasa nikalala hadi hivyo. Sasa the next day ndio beshte yangu ananiamulia form na kunywa chai bana.
Ndio ilikuwa siku mbaya kabisa. Wewe. By the sasa ukienda kutafuta kabisa na ukose kitu ya kukula unafanyangaje?
Naenda kwa hoteli nakopa, nikikopa nalipa the next day.
Kuna mwenye anaweza kuallow ukope chakula?
Eh, ni rafiki yangu.
Ni mkubwa?
Eh, mwenye hoteli.
Oh. Sasa nikuulize, umesema jina unaitwa?
Mose.
Mose. Sasa Mose nikuulize, life yako ya usiku inakuangaje? Kwanza tu saa 1 jioni mpaka asubuhi una operating aje? Kukula hiyo usiku, kutembea, kulala matime fulani, maybe mkisumbulia kuna kuanga aje life ya usiku?
Sasa sisi hatushinda siku kwenda kulala, tunakuja saa 4 saa 5. Tulikuwa tumetoka na huko kutafuta kenye tutapata ya asubuhi. Juu usiku huwezi enda kutafuta. Sasa tunaenda na huko tunaenda na huko Ruaka, tunaenda kushinda huko, mwenye tutapata akitupea kakitu tunaeka, tunarudi mtaa. Tunapata ya asubuhi.
Mnatoka huko mnaenda mpaka Ruaka?
Eh.
Sasa ni kagua mnapanda gari ama mnadandia ama kunaendanga aje?
Tunashika seti tunadandia hadi huko.
Na makarao wa traffic hawezi kuleta shida ama ni nini?
Ah, wasimamishaji.
Na wakimuona ama wanaelewanga?
Naga wao wanatuona.
Na kuna siku maybe umaileta shida mkashikwa mkasumbuliwa kidogo.
Eh.
Hebu tuelezee venye kuli happen.
Tulikuwa tu hivyo juu ya gari na huyo rafiki yangu. Sasa kufika na pale chini, polisi wa traffic akamshika akaanguka. Kuanguka mwenye gari akashuka akampiga. Sasa mimi sikuwa karibu, sasa mimi nilikuwa nimeshapotea. Sasa kurudi napata amevura, maana amepigwa. Sasa nikamchukua tukarudi. Sasa hatukuendaga, tukakaa hivyo tukarudi. Sasa ikaisha hivyo.
Kaisha hivyo. Sa okay, sasa Mose tu, okay, kuna siku maybe usiku imai kuwa mbaya, maybe mlikuwa umelala, kuna mtu akakuja akamsumbua Masai ama hebu tueleze story kama imai happen.
Sasa kuna baba mwingine wa nyumba kumi anakujaga usiku, akiwapata anaanza kuwachapa, anawaamsha, anawafukuza. Sasa mnatoka tena hapo mnaenda kutafuta tena kwa mtalala, tena anakuja tena anatufukuza juu alikuwa ametufuata. Sasa hadi masaa ingine tutakaa tu chini hadi asubuhi.
Mnakaa hadi asubuhi hakuna kulala sasa.
Eh.
We. We.
Juu tukilala anatuamsha, anatupiga, anatufukuza. Eh, inabidi tu.
Sasa Mose nikuulize swali, umesema Tangu wachane na mam ilikuwa ni 9 years. Na ulisema home ni Nakuru, si ndio? Nakuru mtaa gani?
Nduru ilikuwa na nako kulikuwa kunajiita Dundori.
Dondori. Sasa for example mam anaweza kuwa anaona hii video, wewe ni kijana yake, unaweza mwambia nini?
Naweza mwambia pole kwa kumwacha juu sijui njia ya kurudi, nikiweza pata naweza rudi bana.
Okay, so mam akiweza pata hii video anaweza kutafuta, unaweza penda sana urudi home upatane na yeye tena mwanze kuishi maisha ingine.
Eh.
Sasa mzee, nikuulize, home wewe ndio namba ngapi ama uko tu peke yako home?
Ai, home tuko wengi, watoto sita na mimi ndio wanne.
Wewe ni wanne.
Eh.
So kuna wakubwa na wengine wadogo.
Eh. Wadogo ni wawili.
So for example kama mabrother zako waone hii video, unaweza waambia nini?
Naweza waambia wanaweza kama wako, wanaweza faulu kunitafuta, wanaweza nipata huku West, huko tu ndio naweza patikana.
Yeah, by the familia ya Mose, kama mtaona hii video, mama yake ama mabrother zake ama sister zake, Mose ako Kahawa West, Roysambu, Northern Nairobi. Kuja Nairobi, Roysambu, Kahawa West, Raunda. Huyu ndio kijana place yako, life imekuwa tricky tangu atoke home akiwa 9 years. The guy has been in really shit. Life has not been easy and the guy is willing to go back home. So he's requesting mom ama the sisters, the brothers, if you see this video, kindly come and take your boy. The boy anataka kuwaona sana, anafurahi sana, anataka kuwaona. Okay, sasa Mose, umesema story ya shule, ulisema unaweza taka kurudi shule kabisa.
Eh. Eh.
Sasa Mose, ukirudi shule saa hizi unaweza fanya course gani ama usome ukuwe kama nani ukirudi shule saa hizi, tuelezee.
Mi napenda kuwa electrician.
Electrician, eh? Hiyo ma electrical engineering, si ndio?
Mm.
So ukirudi shule tu kabisa unaweza work hard kabisa ukuje ukuwe electrician.
Eh.
Na ukishaomoka ukuwe na pesa mingi utafanya nini?
Nitasaidia maboys wangu kawa watakuwa kazi na nitafute vile nitarudi, nitatafuta mbinu ya kurudi mtaa, nione mkuru, tuongee na yeye, mwachie hata kaa ni kitu bana.
Wow, hey Mose, you are such an inspiring young man and I'm very touched. The one thing is that you are willing to go to school and you know you wanna see your family, you wanna meet your mom, you wanna help them. So mimi nasema asante sana kwanza kwa kuwa na hiyo mentality, unaweza soma, urudi shule, upate kazi, unataka kuwa electrician, you wanna be an electrical engineer, you come up to help other street children. So Mose, I say thank you. Thank you for that heart na thank you for kuwa ule mu open. So Mose, leo mimi niko tu na chakula, nitakubuyia food tukule. After hapa tunaenda kula chakula. But next time maybe naweza kuja na nguo clad hivi nikupatie clad safi uvae. Then maybe kuna msee ataona hii video, maybe there's somebody outside there will see this video, will maybe wanna come and help this young man, young soul known as Moses. Come through, help him. The boy need to go to school. The boy has a vision. The boy has a dream of becoming an electrical engineer. So if outside there you wanna help him in any kind, taking him to school, financing him, the guy is ready and the guy has a willing, has a heart to go to school and learn. So we say thank you, Deliverance Connection TV, for touching the street family, street kids, turning them back to normal life, kuwavisha, kuwapea chakula, kuwapeleka shule. Tunasema asante sana the Connection TV, Deliverance Connection TV, in conjunction with Esther Restoration Ministry. We say how we really humble, we say thank you. Continue touching many other souls. So see till we meet next time. Bye bye guys.
Deliverance Connection TV. We are touching lives.